Serikali kupitia idara ya ardhi mkoa wa Simiyu imewasihi wananchi kutumia maafisa wa idara hiyo kupima viwanja na mashamba yao ili wapatiwe hati miliki zitakazowasaidia kujiinua kiuchumi. Wito huu umetolewa na kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Simiyu Slvery Luboja Salvatory wakati wa uzinduzi wa kliniki ya ardhi inayolenga kuorodhesha wananchi wenye vigezo kwa ajili ya kupatiwa hati miliki ya ardhi.
Rasilimali ardhi ni mtaji. Wananchi watumie rasilimali ardhi kufanya ubia wa kimaendeleo, yani partnership. Ubia ambao unalenga kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa mji wa kisasa wa Bariadi. Na dhana ya ubia, Mheshimiwa mgeni rasmi, imejidhihirisha kwa miji mikubwa kama jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo na mengine. Hivyo basi wananchi wetu hawapaswi kuwa wanyonge, labda kwa kudhani kwamba hawana fedha ya kuendeleza maeneo yao. Ardhi yenyewe ni mtaji.
Amesema umiliki wa hati za ardhi unaondoa migogoro miongoni mwa wananchi, hivyo kila mwananchi anao wajibu wa kuhakikisha anamiliki hati za maeneo yake.
Kwa mujibu wa sheria ya ardhi sura namba 113 fungu la 33 linamtaka mmiliki wa ardhi kulipa kodi ya pango la ardhi kila mwaka. Kwa hiyo timu ya wataalamu itakuwa inatoa ankara za kodi za ardhi kwa wananchi wote ambao wanadaiwa kodi hiyo.
Tumekutana leo mahala hapa, dhumuni letu kubwa ambalo linatukutanisha hapa ni kupitia shughuli zote za idara ya ardhi ambayo iko katika halmashauri yetu ya mji wa Bariadi. Kamishna wa ardhi alipokuja ofisini kwangu na kunieleza juu ya jambo hili, nililikubali kwa sababu kuu moja. Halmashauri ya mji wa Bariadi ndiyo makao makuu ya mkoa wa Simiyu, na kwa minajili hiyo eneo hili linahitaji kuwekwa mipango inayoeleweka ya ardhi ili kuzuia ujenzi holela, lakini pia kuzuia migogoro ya ardhi ambayo kwa kusema kweli imekuwa tatizo kubwa katika eneo letu hili. Lakini kikubwa pia kuwamilikisha ardhi wananchi hawa wanaoishi katika eneo hili. Kila mwananchi awe na hati ya eneo lake ili kupunguza migogoro, lakini pia hati hizi zinaweza zikawasaidia wananchi wetu katika kufanya shughuli za maendeleo kama vile kupata mikopo katika taasisi za fedha. Kwa hiyo kufikiria hilo, mimi kama mkurugenzi wa mji wa Bariadi ilinipendeza kukubali kliniki hii ikafanyika kwenye halmashauri yangu, lakini pia na halmashauri kuchangia ili shughuli hii iweze kufanyika kwa ufanisi na hatimaye kutimiza lile lengo ambalo limekusudiwa la kufanya kliniki hii katika halmashauri hii.
Akizindua kliniki ya ardhi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, mkuu wa wilaya Bariadi Simon Simalenga ameziagiza halmashauri zote mkoa huo kuhakikisha kila mmiliki wa ardhi anapatiwa hati.
Kwa wenzetu wa halmashauri ya Busega kwa mwaka wa fedha huu hati 72, halmashauri ya wilaya ya Itilima hati 12, halmashauri ya wilaya ya Maswa hati 133, halmashauri ya wilaya ya Meatu hati 23, jumla ni hati 718 kwa mkoa mzima wa Simiyu katika kipindi cha mwaka wa fedha huu mpya peke yake. Kwa hiyo zipo halmashauri zimefanya kazi kubwa, na hapa niseme halmashauri ya mji ambao ndio uzinduzi wa kliniki hii inaenda kuuzindua, na wa pili ni halmashauri ya wilaya ya Maswa ambao wana hati 133. Waliobaki tuwaombee sana ili nao waweze kuona nia na dhamira njema ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba utoaji wa hati kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, lakini halmashauri zote nchini kwamba zinawanufaisha wananchi ili waweze kujikwamua kimaisha, lakini pia kupunguza migogoro ya ardhi. Kwa hiyo kwanza nimeona niwapongeze sana halmashauri ya mji wa Bariadi kwenye hili, kwa kweli mmeongoza na mimi nawapongeza sana.
Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Simiyu waliokabidhiwa hati za ardhi wamesema zitawasaidia kuondokana na dhoruba ya migogoro.
Kwa majina naitwa Peter Manjale, mkazi wa Bariadi Simiyu, lakini natoa rai kwa wizara husika, Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi, kuhusu swala la kodi, wajaribu kupunguzia hizi kodi, kwa sababu unaweza kukuta mtu amepimiwa kiwanja mwaka 96, lakini anapofuata hati miliki anaambiwa alipie miaka yote kutoka 96 mpaka labda 2024.
Naitwa Patricia Rafael Gaspari,
Kutoka mtaa gani?
natoka mtaa wa Sarunda. Shida iliyonileta hapa kwa ajili ya hati miliki, kwa sababu nilipata ofa. Sasa ninahitaji kupata hati miliki ili hata vizazi vyangu vinavyofuata huko nyuma wasihangaike, ili wajue kabisa hapa ndio kwenye mji wetu na kila kitu ni cha kwetu. Tunasikia kwamba ukipata hati miliki unaweza ukapata hata mkopo ukakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo ndio shida iliyonileta hapa kwa ajili ya kupata hati miliki. Usipokuwa na hati miliki unahangaika viwanja, wakati mwingine kuna jirani anaweza akaingia kwenye eneo lako, kuna mtu mwingine anaweza akaja akakunyanyasa tu kutaka hata anunue hicho kiwanja kwa njia ya anayoijua yeye mwenyewe.
Elfrida Apolinari.
Unatoka mtaa gani au kata gani?
Mwamasase, kata ya Malambo. Ninashukuru kwa kweli, maanake kama mimi hapa nimeshaikanyagia hii hati mpaka nimechoka.
Katika uzinduzi wa kliniki hiyo ya ardhi, zaidi ya hati 521 zimekabidhiwa kwa wananchi waliokidhi vigezo vya umiliki wake. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Simiyu, Sitatuma, STV.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.